Kama kawaida, mikutano hii ina ajenda zake ambazo ziko kikatiba. Zile ajenda ziko kikatiba, tumezijadili kwa mlolongo kama ulivyokuwepo, lakini pia tulikuwa na ajenda ambayo iko siku zote, lakini wakati mwingine inaweza ikawa kusiwe na utekelezaji, kwa sababu mabadiliko ya katiba ni ajenda ambayo itakuwa kwenye mkutano mkuu kama yatakuwepo, na leo yalikuwepo. Nadhani tumefanya mabadiliko ya katiba ambayo yanapunguza saizi ya mkutano mkuu, lakini pia yanapunguza saizi ya ujumbe wa kamati ya utendaji. Lakini kwa mabadiliko haya yanaongeza nguvu zaidi ya utendaji kwa makatibu wakuu ambao kwa maana halisi ni kwamba hawatakuwa tena wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini pia tulikuwa na zoni 13 zinawakilisha kamati ya utendaji kwenye zile zoni 13. Sasa hivi zoni zimekuwa 6. Zoni 6 na maana zoni moja inakuwa mikoa minne au mitano. Kwa hiyo mjumbe wa kamati ya utendaji huwezi tena ukawa ni msimamizi wa maligi au nini kwenye nani huko, itakuwa usimamizi hautaleta tija. Lakini pia je, yule anayesimamia akiwa ameghafilika au amekosea, na wewe ndio mwenyewe unayetoa maamuzi. Kwa hiyo makatibu watakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanyia kazi mpira kuliko kuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo sasa hivi tunapoenda tunaenda kubadilisha kanuni, kuhakikisha kwamba kanuni tunazibadilisha ili ziwataje wao, lakini pia kuangalia jinsi gani ya kuwawezesha. Tutakuwa na mafunzo ya mara kwa mara na wenzetu wa FIFA, UEFA wametuahidi kwamba watatusaidia pamoja na CAF kuhakikisha kwamba hao wanapata mafunzo. Lakini ajenda nyingine za kawaida, kupitisha mahesabu yaliyokaguliwa, kupitisha bajeti, kupata taarifa ya utekelezaji kama ambavyo imeonyeshwa utekelezaji wetu kwa muda wa mwaka mzima, lakini pia kwenda kwenye bajeti tena inayokuja mwaka unaofuata. Mimi niseme tu kikao kilikuwa kizuri na kilikuwa kikao cha kitaalamu kifupi kama ambavyo tunafanya vikao vya wenzetu, kwa sababu dokumenti hizi walizipata muda mrefu na wamezifanyia kazi, lakini bado tunaendelea kuwawezesha wajumbe wetu waweze kujua kwamba uendeshaji wa mikutano sasa hivi ni tofauti na zamani ilivyokuwa. Kama alivyozungumza mzee Ndolanga wakati wa Tenga, nilimkoti hapa, alisema kipindi cha kwao ilikuwa mkutano ni vigenge usiku kucha, lakini alivyokuja kukuta wakati mzee Tenga anaendesha akakuta hamna vigenge hivyo, na kweli hivyo vilikuja vikaondoka, na mpaka sasa hatuwezi kurudi huko, tutaenda mbele. Kitu kikubwa tu ni watake wa Tanzania watoe support ya mpira. Mpira huu sasa hivi yatakiwa lazima tuanze chini huko, tuanze chini huko ili tuweze kupata mafanikio. Lakini pia tuupende mpira, tusipende mtu, tusipende timu. Tuna mapenzi na timu zetu, lakini sema tusipende na maana tusipende kupitiliza kiasi ambacho tuhakikisha kwamba mapenzi yetu yanasababisha yanarudisha nyuma maendeleo ya mpira. Mapenzi yetu yaweze kusaidia mpira uweze kwenda mbele.
Kama kuna
Na FIFA inapopitishwa leo inatakiwa ifanye kazi leo leo. Lakini sisi sheria yetu ya Baraza la Michezo inataka mpaka katiba ipate muhuri wa msajili. Na ndio maana michakato hii tulisema kwamba tulikuwa tunamshirikisha msajili kwa karibu, lakini pia hata kwamba tunaanza leo, sio vyote vinavyoanza leo. Kuna spani ya mwaka mzima kutokana na katiba ya CAF na FIFA, kwa sababu bado tutakwenda chini huko kwenye kurekebisha katiba nyingine. Kwa hiyo kuna vingine vitaanza leo, kuna vingine vitatekelezwa ndani ya muda wa miezi 12 kuanzia leo tulipopitisha.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G